Northern Kenya was not created when I became president. It was there, but it was forgotten. And that is why we are righting the wrongs of 60 years here in Mandera and in northern Kenya. And I have no apologies to make to anybody by righting the wrongs of 60 years and making sure this part of Kenya is as developed or has access to development and government programs like any other part of Kenya. Nyinyi mnanielewa Mandera? Yes. I say that without fear of any contradiction. So barabara yenu ya kutoka kule Isiolo mpaka hapa, wakati nilitangaza wengine wakasema, oh, hiyo ni story. Barabara inajengwa bwana. Yes, atamaliza hiyo barabara na tutawaaibisha wale matapeli na watu ambao wako na nia mbaya, wale watu ambao hawaamini chochote kizuri katika taifa letu la Kenya, hasa katika sehemu hii ya Northern Kenya.
Hawaamini chochote kizuri katika taifa letu la Kenya, hasa katika sehemu hii ya Northern.
Tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaeleze vile vile ya kwamba hii Northern Kenya ilipata matatizo mengi kwa muda mrefu ya masomo ya watoto wa hapa. Mara kukitokea matatizo ya usalama, wale walikuwa walimu hapa wanatorokea sehemu zingine za Kenya. Mimi niliongea na hawa viongozi kama miaka 7-8 iliyopita, nikawaambia tunataka tuanzishe shule ya walimu, Teachers Training College in Northern Kenya, tupate watoto wa Northern Kenya waalimu ndio waweze kufundisha watoto wa hapa. Mimi nafurahi hawa viongozi walikubaliana na mimi wakaanzisha Technical Teachers College, na mimi natangaza nikiwa hapa Northern Kenya, nilimeketi chini na hawa viongozi na nikawaambia serikali ya Kenya through affirmative action tunaajiri walimu 1,800 wa Northern Kenya kuhakikisha ya kwamba kunapatikana walimu wa hapa nyumbani watakaosomesha hawa watoto bila ya vitishio ya ukosefu wa usalama, because education is the greatest equalizer.
Huyu kiongozi wetu wa taifa, wakati nilitoka bungeni nikaingia katika baraza la mawaziri, alitutuma pale kwa mlima kufanya kazi ya siasa.
Sababu hiyo, shule ikifunguliwa, sikizeni ndugu zangu, shule ikifunguliwa hii term, muhula ambayo inakuja, tutakuwa na walimu 1,800 wapya. Tayari tushawapatia barua kusomesha watoto wa Northern Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Na hiyo ni mbali na wale walimu wengine wote walioajiriwa 100,000 na Wakenya wengine. This is affirmative action because we need to correct the historical injustices that happened in this region, where citizens from this region did not have access to opportunities to be teachers and to teach the children of this place. Tunaelewana ama hatuelewani watu wa Northern Kenya? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nataka niwaeleze, nimesikia viongozi wenzangu wakiongea wakasema ya kwamba mnataka zile IDs ambazo wananchi tayari wamejiandikisha, imeenda kule Nairobi ndio ifike hapa haraka. Hiyo ni sawa, lakini ya muhimu zaidi, wakati mimi nimeondoa masharti ya vetting, bado tuko na wananchi wengi, vijana, kina mama, wazee ambao hawajapata nafasi ya kujiandikisha na kupata kitambulisho. Ile ambayo tayari imeandikishwa iko Nairobi, hiyo ni kazi kidogo, hiyo nitafanya, na hiyo ni kazi ya 1 week ama 2 weeks. Ile kazi ya muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba wale ambao hawajapata kitambulisho, hawajapata nafasi ya kuandikishwa, na tuko na wao wengi, na tutawaeleza sehemu gani tunataka wao wapate nafasi, kwa sababu ni Wakenya na hatutaki ile ubaguzi ya zamani iliyobagua watu. Mtu akitenda kutafuta kitambulisho anaulizwa maswali kutoka hapa mpaka Dar es Salaam. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka niulize hawa viongozi, ndugu zangu, tusaidiane kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anapata haki yake ya kupata kitambulisho, kwa sababu it is a constitutional right for every citizen to be given an identification card and to make sure that they participate fully in the development and in matters of the Republic of Kenya. Pia tutasaidiana kuhakikisha kwamba wale hawana voters card pia wapate voters card, ndio washiriki katika uamuzi wa taifa letu la Kenya na washiriki katika uamuzi wa uongozi wa taifa letu la Kenya. Watu wa Mandera, nataka mnisikize kwa makini. Mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii nimesema vile tunafanya kwingine, Mandera lazima tufanye. Kweli ama si kweli? Saa hizi kwa sababu ya mambo ambayo tutakuja kufanya pale Wajir, ile stadium nilianzisha Wajir karibu miezi 3 iliyopita, sasa is almost 50%, na tutakamilisha hiyo stadium. Tunajenga usiku na mchana mpaka tarehe 1 tutafanyia stadium ambayo iko na standard ya kimataifa here in Wajir. Yenu ya Mandera mimi nashughulika nayo, relax, msikuwe na wasiwasi. Kwani nyinyi ndio mlisema ama ni mimi? Mliniuliza? Si mimi mwenyewe nilisema? Hamkuniuliza, so mimi nitawajengea stadium. You guys relax. Mandera hoye! Mandera hoye! Ya pili, kazi ambayo mimi nitafanya hapa ni kuhakikisha kwamba pia mko na airport yenu ya kisasa hapa. Hawa viongozi wamekuja kwangu wakaniambia kuna matatizo, kuna matatizo, na nimekubali hiyo matatizo yote. Tutahakikisha ya kwamba hatutafanya kinyume na wale waliniambia kuna shamba ni kubwa mliochukua, shamba ni grazing, so tutaona vile tuta avoid mambo ya grazing land ndio tuweze kujenga airport yenu, kwa sababu sikizeni bwana, nisipowajengea hakuna mtu mwingine atawajengea. Yeye mnanisikia? If I don't build for you mtakwama. Nawaomba, sijui kama tunaelewana, lakini nitachukua yale maoni ya viongozi walionieleza, hapa iko shida kidogo, hapa iko shida kidogo. I will make sure that we take into account those issues. Ili hii Mandera, nyinyi mkienda saa hizi Garissa, nyinyi mmeenda Garissa hivi karibuni? Garissa tunajenga airport inakaa karibu, sijui inakaa namna gani. Mimi kabla sijakuja hapa Wajir, nitaenda kufungua airport ya Garissa kwa sababu tumetengeneza vizuri. Ile ya Garissa, ile ya Wajir pia nimetoa amri irekebishwe so that wananchi na wanajeshi waweze kutumia hii airport bila ya kusumbuana. Tutafute terminal building ya wanajeshi na tuwe na terminal building ya wananchi. Sasa niwaulize, mnataka nijenge airport kila mahali mpaka nijenge Garissa na nijenge Wajir, niwache Mandera? Mimi nataka niwaulize, niwache ya Mandera? Wangapi wanasema nijenge hata ya Mandera niweke kwa mkono? Hiyo ndio public participation ama gani? Hiyo ndio public participation? Lakini nitaongea na hawa viongozi wote mpaka tukubaliane, si ndio ndugu zangu? Lakini mniruhusu jameni, nibadilishe hii Mandera. Mandera ikae kama sehemu zingine za Kenya, ama namna gani ndugu zangu? Mandera hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mimi vile vile nataka niwaeleze ya kwamba katika mpango ya National Infrastructure Fund, nataka mnisikize vizuri. Shida ya Kenya iliyobaki ni tatu. Three problems kubwa ya Kenya iliyobaki hapa mbele. Number 1 ni mambo ya stima, power. Number 2 ni mambo ya irrigation ya chakula. Na number 3 ni mambo ya uchukuzi ama transport infrastructure. Haya shida tatu, yote tatu inapatikana hapa Northern Kenya. Ni kweli ama si kweli? Watu wenye matatizo makubwa ya barabara si ni watu wa Northern Kenya?
Watu wenye matatizo makubwa sana ya stima mpaka leo mnaniambia si ni watu wa Northern Kenya?
Kwa mlima kufanya
Watu wenye matatizo makubwa ya chakula na irrigation si ni watu wa Northern Kenya? Sasa nyinyi mnafikiri National Infrastructure Fund nimetengeneza nitengenezee kina nani?
Alitutuma pale tukiongozwa na naibu wa rais, tukaenda tukafanya kazi sawasawa.
Eh? Na sehemu ambayo iko na ardhi kubwa ya kuzalisha chakula Kenya ya irrigation ni sehemu ya Northern Kenya. That is where we are going to have resources. Na tayari msikuwe na wasiwasi, tayari niko na bilioni 100 ya kufanya hiyo kazi. Tayari kwa National Infrastructure Fund iko already 1 billion shillings, 1 billion and 6 to be exact. Na bado natafuta pesa ingine. Mnipatie tu nafasi kidogo, kwa sababu sikizeni watu wa Mandera, hii Kenya haiwezi kubadilishwa na viongozi wa makelele na matusi na waoga. Kenya hii inabadilishwa na viongozi ambao wako na maono, wako na mpango, wako na agenda na wanaelewa ni nini inatakikana kufanyika katika taifa letu la Kenya. And I want to assure you, mimi ni mtu niko na mpango, mimi naelewa tunataka kwenda wapi kama Wakenya. Niko na motisha ya kutosha, niko na mpango kamili, na Kenya kwa mapenzi ya Mungu, hii Kenya tutabadilisha in our lifetime. Nikiongea na nyinyi, ile program ya affordable housing, ile ya markets, ile ya hostels inaendelea kila sehemu ya Kenya, ikiweko watu wa hapa Mandera. And we are going to make sure no part of Kenya is left behind. Msijali na wale watu wa makelele na matusi. Hawa watu, I don't have time for such people. Kwanza nikiwaona wakiongea, mi naona ni kama watu wagonjwa wanataka kupelekwa hospitali. Matusi mingi, kiburi mingi. I think some of them are not well. Nafikiri wako na shida. Ukiona mtu wako na hasira mingi, kelele, fujo, madharau, kiburi, matusi, kila mtu, huyo mtu mi naona wewe Duale, andikishe hawa kwa SHA tuwasaidie waende hospitali. Hawa watu ni wagonjwa bana. Those are sick people. Sijui kama tunaelewana. Mimi niwaulize nyinyi watu wa Mandera, si mumesikia watu wakiongea? Wako na sera, wako na mpango, wako na agenda, wako na maono, wanajua border point 1 iko wapi, wanajua Rhamu iko wapi, wanajua Wargadud iko wapi. Hawa watu ni bure ama si bure? So sikizeni ndugu zangu, nyinyi msikuwe na wasiwasi. Kenya hii inshallah, Mungu atusaidie na atujalie, tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Na katika kubadilisha Kenya, Northern Kenya itakuwa katikati, ikiwemo Mandera. And that is why I come here proudly, because we have a plan for the transformation of our nation, and that plan has Northern Kenya and Mandera at the heart of it, because that's how we are going to change our country. Mandera hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione kwa mikono wala wanasema tuendelee na hiyo kazi. Nawauliza nyinyi watu wa Northern Kenya, hii dunia yenu hii, mimi nimetembea hapa, nimekuja hapa mara nyingi, na hakuna mtu ataendesha tena siasa ya ubaguzi na ukabila na chuki kuharibu taifa letu la Kenya. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? So tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Si tuungane.
So nataka niwaulize ndugu zetu, sisi wote tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, na kila kiongozi, nimesema kwingine, nitasema nikiwa Mandera, kila kiongozi ambaye anataka kuongoza taifa letu la Kenya, kutoka MCA, mbunge, governor, senator mpaka rais, kila mtu apimwe na ile kazi amefanya, sio matusi, sio ukabila, sio chuki, ama namna gani? Si kila mtu apimwe kwa ile kazi amefanya, na yule wa matusi atafutiwe ratili ya matusi ama nini? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Kwa sababu ya masaa, mimi nitarudi hapa tena na nitarudi hapa tena, nitarudi mpaka muwache kuhesabu ile safari nimekuja hapa. So mimi tutakutana Wajir, wale mnaweza kuja kwa sherehe ya kwanza tangu Kenya iwe independent country, sherehe ya kwanza ya maadhimisho ya Madaraka Day itafanyika tarehe 1 mwezi wa 6 hapa Wajir, sehemu ya Northern Kenya.
To make history so that everybody can know that Northern Kenya is as part of Kenya as any other part of the Republic of Kenya.
So we were coming there to make history so that everybody can know that Northern Kenya is as part of Kenya as any other part of the Republic of Kenya.
So asanteni sana kwa kunikaribisha hapa. Nasema kwa watu wa Banisa, asanteni sana kwa kutupatia mjumbe ndugu yangu, na tunaenda huko kusema
So asanteni sana kwa kunikaribisha hapa. Nasema kwa watu wa Banisa, asanteni sana kwa kutupatia mjumbe ndugu yangu, na tunaenda huko kusema
kutoa shukurani zetu. Kwa hivyo nyinyi watu wa Mandera mnasemaje?
kutoa shukurani zetu.
Ati Mandera mnasemaje?
Kwa hivyo nyinyi watu wa Mandera, ati mnasemaje?
Mandera mnasemaje? Ati Mandera mnasemaje?
Ati Mandera mnasemaje? Ati Mandera mnasemaje?
Ati Mandera mnasemaje? Wapi?
Ati Mandera mnasemaje? Ati Mandera mnasemaje? Wapi watu ya tutam ya Mandera? Nione tutam, tutam, tutam. Bas. Haya, sasa.